Jua ni vitu viwili tofauti nilikuwa nafikiria kwenye akili yangu, lakini kuna kitu nilikijua mapema kabla sijaanza urafiki naye. Unajua, siku moja nilikuwa nishamzungumza vibaya sana, alibadilisha jina, nikamuuliza Maria, kwa nini unabadilisha jina? Kasema ni utaratibu ulikuwa umekuja shuleni. Unajua utaratibu uliokuja shuleni. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria ni kwa nini amebadilisha jina, kwa sababu ashaniambia ni utaratibu uliokuja na akaamua kuchenji jina, lakini hakuniambia ina maana gani. Nilikubali kuongea naye, tukakaa chini, tuliyajenga, lakini nakumbuka siku moja nilishaambiwa nipambane sana. Hakika hiyo kauli inanirudia. Niliweza kukumbuka kauli nipambane, nikakumbuka kila kitu, lakini ni kwa nini alikuwa ananiambia nipambane? Sababu ya maisha niliyokuwa nayo, lakini naweza kupambana. Niliingia mtaani nikaanza kurudi kwenye mishemishe zangu, japokuwa sipo sawa kivile. Nilianza kutafuta maisha mdogo mdogo. Hakika nahitaji kupambana, nahitaji kupambana sana kweli. Nasema nitaishije huku na huku, natembea lakini bado na dozi kwa kuwa niliumwa muda mrefu. Nilifikiria sana changamoto za hapa na pale, nilianza kuumia tena. Hata wale nilikuwa nawatembea nipo nao sasa, na wenyewe hawapo na mimi tena, hawapo na mimi. Basi nilijitahidi sana, nilijitahidi kwa sababu Sio hizi nakuwa najua mimi pambanaji, hapana, sio mimi. Lakini nikasema siku moja, kuna siku moja nitapona vizuri na nitaingia mzigoni kama kawaida. Sina direction yoyote, kwa kitoka asubuhi mpaka jioni, hakika nakuja na 5,000, zingine hata 2,000, lakini nilikuwa naishi tofauti na mwanzo. Hiyo ni tofauti na mwanzo, na sijui tutafanyaje kwa kuwa hela hamna. Yaani nilisiji sana kwa marafiki zangu, nifanyeje? Lakini yakini nilifikiria nifanye nini, angali maisha ashabadilika. Nilipambana ndani ya uwezo wangu, lakini asubuhi niliamka naenda kwenye mishimishi, nikutana na rafiki yangu mmoja niacha naye zamani sana, akaniambia, "Oya mshikaji, vipi? Fresh mwanangu, una jobu?" Nikamwambia hamna. Vipi kurumishaacha? Mbea niliacha siku nyingi sana, kipindi nilikuwa naumwa sana mama. Sema ah, nilisikia bwana, pole sana, sikuwepo hata huko, nilikuwa nimekimbia mkoani mwanangu. Nikamwambia sawa mwanangu, vipi lakini kati tunaongea kwa gari kuja kasimama mbele yetu, akashtuka sana, kaniuliza wamenifuata tena? Kamuuliza kina nani? Kasema wajinga wamenifuata tena. Bwana ambia ukweli. Tumeshuka, akashuka jamaa mmoja kaniambia, unajua kuna mission moja inabidi tuifanye. Nikamuuliza, "Ah, mwanangu sina hela afu niambia mission mwanangu." Mshikaji ananiangalia tu, hajibu chochote. Nikamwambia mwanangu, tukafanya hiyo kazi. Kaniambia unajua kazi gani? Uliza kazi gani? Au akishua kweli tuliingia kwenye gari wote, lakini mshikaji katembea kwenye gari kaniongoza, kaniambia oya, anauza madawa ya kulevya na atatutumia sisi. Sasa tunaomba hela. Hapana, haibudi kufanya hii kazi. Tukifika kuna yaani, tusikubali kufika, tushuke, tushuke tu, kwa sababu jamaa alitaja kiasi kikubwa sana cha hela. Mbona mwenye gari kataja kiasi kikubwa sana cha hela, kasema wanatufaa. Lakini kuna jambo nilikuwa nauliza, ni kwa nini iwe hivyo?
Nilimisi sana ambao waniambie tu ukweli, lakini hana ukweli wowote nilikuwa nautafuta pale ndani. Ilifika tu siku tukapewa mzigo na tulifanya kazi. Siku ya kwanza aliingia begi nikapeleka, nikarudi na begi, na nilikuwa nalipa kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni siku moja tu. Sema poa. Aliingia langu na mshikaji, tuliondoka tukiwa na furaha sema tumepona, ila nikamwambia sirudi tena kufanya biashara chafu kama hii, hawa nitawapoteza. Tukaipanga mimi na mshikaji tufanye angalau jambo. Kuuliza, nilienda kituo kimoja cha polisi nikaongea, lakini wakaniambia unaharibu ramani za watu. Kweli niliacha kwa sababu niona kwamba kweli naharibu misheni za watu, bora niachana nao, mimi kufanya misheni zangu, sijapata hela kulipa kodi na ya kula, niachane nayo kweli. Na ule mtaa nilihama, nilihama ule mtaa kweli. Baada ya muda nakumbuka nilipigiwa simu ya msiba, eti rafiki yangu amefariki. Ule nilikuwa nafanya naye kazi kule kule mzee. Niliwaambia hapana, huyu ni wale washikaji wamemuua. Niligundua hilo mapema sana, na sio kwamba niliogopa kuja, nilikuja kwenye msiba na niliondoka. Nilijitahidi sana, lakini sio jinsi nilikuwa najua labda ni simple hivyo, kumbe ni ngumu sana. Nijaribu kutafuta kazi mtaani uliokuwepo. Nilikutana na kijana mmoja anaitwa Ibra, akaniambia dogo, atafuta kazi. Nikamwambia ndio. Sasa nikimwangalia ni brother man, lakini kumbuka natafuta angalau ugali wa siku. Alinitoa na kunipeleka kwenye kazi alikuwa nayo. Hakika nilifanya sana, hakika nilifanya kazi, nilichoka, nilala hapo hapo. Nilisikia tu kushakucha kwa uchovu nilikuwa nao. Kumbe bosi hakujua kama nipo, yeye tu aliondoka na kufunga geti na kuondoka. Ajua nishaondoka muda mrefu. Asubuhi naamka, sau nilala pale pale nje. Hakika ile inatafutwa, nijaribu kufanya uwezekanayo kupata angalau chochote kwa siku ile, kwa sababu kushakucha, bosi sijui kama atarudi saa ngapi, geti amefunga, simu ina tasalio. Nijitahidi kupambana, nikamaliza kazi, nilifanya ziada.
Hakika nakumbuka nilichoka sana. Kumbuka bado niliambiwa nisifanye kazi kwa muda mrefu, hilo nilisahau. Nakumbuka aliniambia, daktari aliniambia nikifanya kazi kwa muda mrefu nzito, ugonjwa utakurudia tena, kwa jitahidi sana. Hakika nijitahidi sana, lakini siku ile nilifanya kazi kupitiliza, nilifanya kazi kwa kupitiliza kweli kweli. Unajua, niliogopa sana. Afu imagine nimelala nje, baridi imenipiga. Hakika bosi alikuja alinisifia sana na kuniambia wacha kufanya kazi wangu kuanzia leo, ila kuna risiti nilikuwa nayo ya dawa na ya hospitali nilisahau kwake. Alipata na kuniambia, ah, si pole sana kijana, kumbe unaumwa alafu unafanya kazi. Nakumbuka siku hiyo niliomba nishapona, kasema risiti inaeleza usifanye kazi kwa muda mrefu nzito. Nikamwambia ah, sasa tafanyaje? Ni ya kiume nitapambana tu, nikiumwa si nitaenda kujitibu tena. Kwa hela hii naitafuta. Bosi aliniona huruma sana, kwa sababu nilimwambia historia jinsi ilivyo mpaka nikawa mgonjwa. Nikamwambia msikuwepo hivi. Nakumbuka bosi alinichukua kanitia kwenye gari kanipeleka hospitali kanipiga x-ray. Akamwambia dokta, mfanye check up kwa kijana wangu. Nakumbuka dokta aliniambia wewe si kufanya kazi nzito eh. Sasa kaanza kunigombeza kwamba wewe unagombeza tena mimi na shida gani? Kati mimi nipo napambana. Kaambia basi okay sawa, tutaona utaishia wapi. Kweli nilijua labda itabadilika. Kasema kama unaweza kufosi maji kupanda mlima, basi nafosi apande mlima. Alienda akaandika karatasi kampa bosi wangu, na bosi wangu aliniangalia, alicheka sana. Baadaye kaniambia, yaani wewe ni mbishi sana, kumbe unaumwa alafu unakuwa mbishi kufanya kazi nzito vile. Nakumbuka alinichukua kama mwanaye, kanikaa naye nyumbani kwake. Sio kwamba nimekaa tu, nimeishi nyumbani kwake. Kaniambia nina nyumba iko mahali, ile nyumba itakuachia, nyumba itakuwa ya kwako. Nakumbuka anaweza kunyoji maswali maswali na nimjibu vizuri sana, ila sikujua Kama ataka kukaa aje aniulize tena vile, lakini unajua wenye jambo lao kwanza kalifanya tu, na huwa mimi ni mtu ambaye akatagi tamaa hata siku moja. Nili